Na mtazamaji, sasa tuangazie masuala ya afya ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kukiuka kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19. Kagwe ametoa wito kwa Wakenya kutohudhuria mikutano ili kuepusha hali ya kujiweka katika hatari ya kuambukizwa virusi vya corona. Hayo yamejiri huku mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Patrick Amoth akisema aina mpya ya ugonjwa wa COVID-19 inatarajiwa kuripotiwa hapa nchini. Tahadhari hiyo ya hivi punde imejiri huku kukiwa na ripoti kuwa visa vipya 173 vipya vya maambukizi vimeripotiwa hapa nchini.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa wito kwa Wakenya kusalia macho huku vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 vikiendelea. Kagwe amewakosoa wanasiasa kwa kuandaa mikutano na kupuuza kikamilifu kanuni za kudhibiti msambao wa virusi vya corona.
And as for these people who are misbehaving, I have also said that if we take personal responsibility, if you are called into a crowd of people where you know you are not safe, don't go. If you don't go and others don't go, the issue does not arise.
Kagwe amesema Wakenya ni sharti wahakikishe kuwa wanatekeleza wajibu wao katika kukabiliana na virusi hivyo.
That sometimes we get tired, we are just human beings. By the end of the day, we want back our freedom to do the things that we did prior to the 12th of March last year. But good people, I beg of you, namsihi, tafadhalini, let's stay on course. Let's just hang on in there for a little while.
Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth ameondolea mbali hofu ya kuwepo kwa aina ya COVID-19 ya Afrika Kusini hapa nchini. Amoth amesema uchunguzi utaendelea kwa sababu aina hiyo mpya ambayo huambukizwa haraka inatarajiwa kuripotiwa hapa nchini.
And this work will continue, genomic sequencing will still continue because it is a question, because of global connectivity, it is a question of when, not if it will ever come to the country. So this is why we send that circular, especially along our Kenya-Tanzania border, to be able to be on a high alert so that we can be able to pick this.
Haya yanajiri huku visa vipya 173 vya maambukizi ya virusi vya corona vikiripotiwa kati ya sampuli 3784 zilizopimwa. Idadi hiyo sasa imefikisha 102,221 jumla ya visa vya maambukizi ya COVID-19 vilivyoripotiwa nchini. Idadi ya watu waliopona imeongezeka hadi 84,728 baada ya watu 186 zaidi kupona. Hata hivyo, watu wawili wamefariki na kufikisha 1791 jumla ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Wakati huo huo, watu 353 kwa sasa wamelazwa hospitalini na wengine 1283 wanahudumiwa nyumbani. Kati ya wale waliolazwa hospitalini, 34 wako katika kitengo cha wagonjwa mahututi. Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.